Masanja Television.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV? Mimi naitwa 16OG. Bado tupo kwenye moja kati ya tamasha kubwa sana la wanawake ambalo limeandaliwa na Mona Lisa. Na leo nimekutana na mwanadada na sio mwingine ni Meena Ally, au sio? Wengi wanamfahamu sana kwenye tasnia ya uandishi wa habari au utangazaji zaidi. So ni moja kati ya wanawake ambao wameko kwenye kategoria ya ambao wanafanya vizuri sana sasa kwenye swala zima la utangazaji. So tukazungumze mengi zaidi kutoka kwake, lakini miongoni mwa watu ambao leo hawajapata tuzo hii, amepata Dina Marious, lakini tuwe tukafahamu kwake ameipokeaje hii hasa. Mambo vipi?
Poa poa, mzima?
Mzima kabisa, unajisikiaje?
Salama.
Unazungumzaje Mona Lisa kuandaa tamasha kubwa kama hili hapa?
First of all, I'm really proud of her. Alafu nimeona watu wengi wakipanda pale kwenye stage wanasema asante Mona Lisa. Mi nataka kumwambia asante kwa sababu naamini maisha yanaanza pale ambapo unaamua kuacha kuishi kwa ajili yako mwenyewe, unaishi kwa ajili ya watu wengine. Mona Lisa amefika kwenye stage, career yake ameshaitumia vizuri, ameenda pazuri. Sasa amesema okay, nafanya nini na wenzangu? And that's when ametengeneza ili tamasha. Ni nzuri kwa sababu hata kwenye tasnia Tanzania hakuna vitu kama hivi. Kuna uhitaji. So I'm really happy na nafurahi ameamua kuangalia jamii. So yeah, ni kitu poa.
Okay, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao umewekwa kwenye category ya wanawake ambao wanafanya vizuri sasa kwenye media.
Ndio.
Umechuana na watu wengi sana, tunaona Dina Marious, wakubwa kabisa.
Wakubwa. No, sina cha kuzungumzia kuhusiana na hilo. Nampongeza Dina Marious. Mi naamini nafanya vizuri kwenye media hivi sasa. Naamini hivyo na naamini naendelea kufanya vizuri kila siku. But then at the end of the day kuna watu ambao walifanya vizuri kabla yangu na hawakupata recognition. Again, ndio kwanza sasa hivi ambapo watu kama hao wanatambulika. Watu ambao wapo kwenye media, mara ya mwisho umesikia tuzo ya mtangazaji anayefanya vizuri ni lini? Haijawahi kutokea, si ndio? Mimi sijui, labda zilikuwepo lakini mimi sizikumbuki, maybe People's Awards nakumbuka zilikuwepo. So yeye alikuwepo hapo kabla yangu. Alikuwa anatakiwa kupata kabla mimi sijapata. Kwa sababu kuna time ambayo Dina alidrive na pengine mpaka sasa hivi sina statistics, sijui vizuri, lakini ana drive wanawake wengi mtaani. Ana deserve kupata tuzo hiyo. Lakini the same way na mimi na deserve pia. So kila mpaka unakuwa nominated ndugu yangu, alafu una muda mfupi sana kwenye tasnia kama mimi, unawekwa pembeni ya magwiji kama Dina Marious, unawekwa pembeni ya Baby Kabae, Ivona, ushashinda.
Yes, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao una inspire watu wengi sana hasa kwenye tasnia ya habari, au sio, na utangazaji. Wapo wanawake ambao wanatamani kuingia sana kwenye tasnia hii, unawaambia nini cha kuwashauri hasa, na kitu gani ambacho unapenda kuambia, neno gani la furaha sana kuingia kwenye career kama hii?
Kwanza jiamini, pili hakikisha una embrace ama unaukumbatia utofauti wako. Ukiwa tofauti ndio kitu kizuri zaidi kuliko kuwa kama mwingine. The reason mimi naamini nimefika nilipofika leo mpaka nakuwa nominated ni kwa sababu niko tofauti. Na ukitafuta mtu mwingine wa kunifananisha naye kwenye tasnia ni ngumu sana kumpata. So ticket ni kuwa tofauti na kupambana. Yeah guys, sina muda mrefu tangu mmeanza kunisikia mara nyingi zaidi, na muda mfupi pengine miaka 2 ndo mmeanza kunisikia ile konki yenyewe, you understand? Lakini leo nipo kwenye tuzo, niko nominated. So basically the power ni kuwa tofauti, kukubali ule utofauti wako, kukumbatia, na kitu kingine ni kuwa hard worker, just work hard, you'll get there.
Okay. Akitokea media nyingine ambayo inamhitaji Meena Ally, ukiachana na Clouds FM, au sio? Inataka kufanya kazi na Meena Ally na imeongeza dau kubwa sana. Upo tayari kwenda kwenye hiyo media?
Haijawahi kuhusu dau kwangu. Haijawahi kuwa kuhusiana na dau. Hata nilivyoingia Clouds sio kwa sababu ya dau. Nishawahi kuitwa Clouds kwa sababu ya dau nikalikataa. So it's never been about the money. It's about my career, mimi naelekea wapi, nataka kwenda wapi. So kama hiyo media itakuwa ina match ninapotaka kwenda kwa muda huo, maybe nitaenda, lakini haijawahi kuhusu pesa. So
Yeah, Masanja TV tushawahi kufanya interview na Meena Ally kipindi ambacho alitoka mpendwa wetu Ruge Mutahaba.
ndio nyinyi mkaandika
Yes. So Meena Ally, moja kati ya maneno ambayo uliongea ni mazito sana kusema kwamba kupotea kwa Ruge uzani kama Meena Ally nitarudi tena Clouds.
Hapana.
Unalizungumziaje hili?
By the way, kama ukiangalia vizuri interview, mimi sijasema hayo maneno. Sijaelewa kwa nini nyinyi ama aliyenihoji aliinterpret hivyo akaandika kwenye caption. Watu wengi sana wananiuliza, Meena, kwa nini umerudi? Muda ule ilikuwa ni siku moja baada ya marehemu kufariki, na nilikuwa kwenye interview nikiwa na maumivu mno, na kama ukiniambia nirudi kwenye time sitafanya yale mahojiano. If you tell me right now go back alafu niambie kama utafanya yale mahojiano, nitasema sitafanya, kwa sababu yamekuwa watu wameyatafsiri tofauti. Lakini mimi nilichosema ni kwamba ilikuwa ni asubuhi baada ya msiba. Nimesema nimeondoka Clouds jana usiku. Sijioni nikiingia Clouds na Ruge haishi.
It's an English translation. In English translation ni kwamba I don't see myself back there when he's not living. Lakini sijasema sirudi Clouds. Siwezi kwenda kufanya kazi Clouds. Sasa bro, sitafanya kazi Clouds, nitakula wapi sasa? So mimi sijasema hivyo. Labda ni ile walivyotafsiri pale, but that's not what I said.
Sasa sisi tulikuwa tunataka tutafsiri kidogo yote sentence inamaanisha nini?
Ni Kiingereza ambacho nilijaribu kukitengeneza kwa Kiswahili. I said I don't see myself walking in there at the moment. Yani sijioni mimi nikitembea mle ndani Clouds afu niwaze. Na kweli wiki za kwanza baada ya marehemu kufariki ilikuwa ngumu Clouds. By the way, sitaki kumuongelea, lakini ndo nilikuwa nasema hicho, yani hicho ndo ambacho nilikuwa nataka kumaanisha kwamba ilikuwa ngumu. That's it.
Na nani design yako leo?
Leo nimedesigniwa na AB Designs. Ni mshindi wa Stara Fashion Week mwaka 2018 na amedesign sana hata kwenye Bongo Star Search. Alikuwa akinidesign yeye.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako na wapenzi wanaotazama Masanja TV.
Nawapenda, tupendane, na sijasemaga sirudi Clouds. Jamaa sijui alinitengenezea hivyo vitu ametoa wapi.
Asante sana kwa time yako.
Thank you.
Masanja Television.